Aise, kweli leo ndo nimeamini ule msemo wa kwamba penzi ni kikohozi, yani ni kwamba penzi huwa halijifichi. Mna maana mnaweza mkaweka mapenzi yenu siri siri, lakini mwisho wa siku yatakuja tu kuwaumbua, aidha kwa kutaka ama msukumo tu wa feelings. Na inavyofananishwa na kikohozi, kwa sababu kikohozi always huwa kina kierere, ni kama chafya, hauwezi ukakizuia. Pale kinapokukereketa unakuwa unakitoa ama unakohoa, ndo unapata auheni ama nafuu, na hata vile vile kwenye chafya. Kwa haya mambo ndivyo yalivyo. Kubwa zaidi ambalo nahitaji kukujuza na wewe upate kulelewa ni kuhusiana na Zarina Hassan bana. Katuficha ficha kuhusu mpenzi wake, lakini mwisho wa siku mpenzi wake amekuja kujitoa hadharani kwamba amechoka kusema tu kwenye message, amechoka tu kumtext na kumpigia simu, ameamua leo amwambie yaliyo ya moyoni mwake, akakielewa kwamba ni kweli anampenda na anatamani watu wajue, lakini pia hata yeye mwenyewe Zarina Hassan ajue kwamba anapendwa sana na huyu jamaa kutoka Ghana anayefahamika kwa jina la Frederick Nuamah. Well, kama tunavyofahamu kwamba jana ilikuwa ni birthday ya Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, na kama unavyojua siku kama hizi huwa watu wengi sana tunazitumia kwa kuwatakia heri wapendwa wetu ambao wanakuwa wamezaliwa katika siku husika. Watu wamekaa wewe wamesubiri message ya Diamond labda au post ya Diamond kuhusiana na Zari, kumbe kuna mwingine wa muhimu zaidi kaamua kuandika bonge la gazeti kwenda kwa mpenzi wake ambaye ni Zari. Aisee, mambo mazito, ila kupendwa ni raha jamani, kupendwa ni raha. Zari bana anapendwa na anapendwa kisawasawa kwa sababu mwanaume kajimaliza, yani kaongea maneno yote yale, yani deep anaonyesha ni kiasi gani anampenda Zari. Ni jamaa fulani anayefahamika kwa jina la Frederick Nuamah, yeye alizaliwa huko nchini Ghana, lakini sasa hivi anaishi Dubai. Of course Dubai kule Arabu, maeneo ya Arab Emirates, lakini pia kwenye biografia yake inaonyesha na miaka 44. Kwa hiyo ni kwamba kwa age iliyopishana hapo unaona kabisa kwamba Zari kweli anastahili kuwa na mtu kama huyu na sio wale watu ambao ni vibenteni kama watu wanavyosema kwamba Zari anapendaga vitoto vidogo. Kumbe kule alikuwa anapita tu, mtu wake ndio huyu hapa. Sasa tunajiuliza kwamba huyu ndio King Bae ama ni vipi? Japo hapo ukipitia kwenye hii profile, ukipitia kwenye Instagram page yake huyu Frederick Nuamah utamcheki vizuri na kumuona, then utatuambia kama wewe unahisi huyu ndio yule King Bae tulikuwa tunaonyeshwa kifua tu na mikono ama ni vipi. Lakini jamaa anaitwa Frederick kutoka, alizaliwa nchini Ghana, ni producer, director wa movie na mwigizaji pia, na vipaji vyovyote. Umri wake ni miaka 40. Ameandika ujumbe mzito sana kwenda kwa Zari ikiwa tu ni katika kumtakia heri ya siku yake, ama mfanano wake wa siku yake ya kuzaliwa yeye kama mpenzi wake. Ameandika ujumbe huu hapa, yeye ameandika Kiingereza, yani kile Kiingereza. Mimi nimejaribu kuchukua yale ambayo nayaweza, maana Kiingereza bwana unaambia kimekuja na ndege, unaweza ukajishow unaweza, kumbe ukaharibu maana ya vitu ambavyo vimeandikwa. Kwa hiyo ameandika ujumbe wa Kiingereza kwenda kwa Zari ikiwa tu ni kutoa yale yaliyo ya moyoni mwake kumwelekea mpenzi wake, lakini katika siku yake ya birthday. Ameandika maneno yanayogusa sana, yani wewe mwenyewe ukiyasikia unasema da, kweli Zari anapendwa. Nitajaribu kukutafsiria kwa Kiswahili kile ambacho amekiandika, kwa sababu nikisema nisome Kiingereza chote alafu baadaye nitafsiri, aisee nitakesha. Ngoja tu, ila ameanza kwa kusema mtoto kapendeza, alafu akamtagi Zari the Boss Lady, akaendelea kumwaga unene mpaka mwishoni huko ndo akamalizia na hashtag za Kiswahili. Na katika maneno yake hayo ya Kiingereza amemaanisha kwamba amezungumza maneno yafuatayo na nukuu na tafsiri. Amesema kwamba inaonekana yeye huyu Frederick Nuamah alikuwa amekata tamaa kwamba hakuna mapenzi ya kweli siku hizi, yani hayapo, ila Zari alipokuja akamuonyesha mapenzi ya kweli. Na anasema kwamba nilitumia siku na siku kufikiri ni kitu gani hasa nitakiandika ili kuifanya siku yako kuwa special zaidi. Nilitumia masaa mengi sana, lakini pia nikatumia muda mrefu sana kufikiri ni kitu gani hasa nitakisema. Maisha yako yalianzia siku ambayo wewe ulizaliwa. Yaani maisha ya Zari yalianza siku ambayo yeye alizaliwa Zari, ila maisha ya huyu jamaa anasema yalianzia siku ambayo alianza kuongea na Zari, yani ile siku ya kwanza kabisa kwamba amepata call ya Zari, yani pale anapoongea na Zari ndio yeye alianza ukurasa mpya wa maisha, yani kwamba maisha yake pale ndio yalianza, ila Zari maisha yake yalianza pale alipozaliwa. Ina maana huyu jamaa Zari ana umuhimu mkubwa sana katika maisha yake. Wewe just imagine mtu mpaka anasema hivi kwamba yeye maisha yake anaamini kwamba yalianza ile siku ya kwanza tu alipoanza kuongea na Zari. Jamani. Well, akaendelea kumsifia hapo maneno kibao yale ya kumsifia mpenzi wako kama unavyofahamu. Then akasema kwamba Yani kama alikuwa haamini kama anaweza kumpenda mwanamke kiasi hiki, yani kuzama kabisa. Inaelekea ujamaa alishawahi kupitia zile heart broken. Yani ni kwamba inaelekea alishawahi kuumizwa kisawasawa na akakata tamaa kabisa kwa habari ya mapenzi ama mahusiano. Ila Zari alivyoanza naye mahusiano akaona ni mwanamke ambaye kweli anastahili, naye akampa moyo wake wote akazama kabisa. Unaona, akaendelea kwa kusema umeniaminisha kweli na nimeona kwamba mapenzi ya kweli yapo. Ni kwa sababu na share mimi pamoja na wewe, nafurahia zaidi unavyonimaliza. Ise, kuna mambo ya kumalizana. Anafurahia zaidi anavyomaliza Zari. Sasa leo ni kwa style gani? Akasema kwamba wewe ndio soulmate. Kama unavyofahamu soulmate huwa wanapenda sana kuitana zile couples, kwamba soulmate ni watu ambao wanashare moyo mmoja, yani kwamba kile chako ni chako, yani kama nafsi zinarandana hivi soulmate. Akamwambia wewe ndio soulmate wangu, leo nimeamua kwenda mbali zaidi. Yani vile huenda walishazoeana kutextiana tu, leo akaona haifai, akaamua kushow love kiasi hiki ili Zari yeye mwenyewe ajue. Lakini hii sio kwamba Zari ajue tu, kwa sababu angemtext Zari EDM peke yake ama wangezungumza, wala sisi tusingejua. Ila huyu jamaa ameamua kufanya hivi kwa sababu hapo ukishaposti kitu Instagram, una maana hapo kitaenda ulimwengu mzima, kitakuwa kinafahamika na kinajulikana. Kwa hiyo huyu amesema kwamba leo ameamua kwenda mbali zaidi, kaona kumtesti haifai, akaamua kushow love kiasi hiki ili ulimwengu ujue, na ili pia unielewe vizuri Zarina. Hehe. Wanasema wanaishi mbalimbali, yani tunaishi mbalimbali, mmoja South Africa ambaye ni Zari, lakini mmoja ni Dubai, United Arab Emirates, lakini wanaunganishwa pamoja na mioyo yao. Yani kila mmoja anaishi sehemu mbali, wanaishi sehemu mbalimbali. Yani kwamba huyu anaishi far, yani hata kumuona mwenzake inachukua muda mpaka kumuona mwenzake, lakini ndio hivyo, moyo wao tayari imeshatengeneza ile njia ama imeshatengeneza ule upamoja kwa kuunganishwa na mioyo yao. Kwa hiyo mtu hata kama yuko mbali bado utahisi kama yuko karibu na wewe siku zote, unaona? Sasa akamalizia hivyo, lakini vile vile akamalizia na hashtag hapa. Yeah. Ne akamalizia hivyo kwamba yani kila mmoja anaishi kule UAE, mwingine anaishi South Africa, lakini kikubwa kinachounganisha ni mioyo yao, unaona. Akamalizia kwa kusema today I'm wishing very happy birthday and hoping that you enjoy every moment of your special day. You're such a special person to me and I hope that you are happy. You are happy where you are and never stop living your beautiful life to the fullest. Unaona, kwenye hashtag akaandika to God be the glory, hashtag nyingine akaandika nakupenda, na hashtag nyingine akaandika wewe ni wangu, hashtag nyingine akaandika nakutamani. So you can see haya maneno mtu hawezi kuambia tu rafiki wa kawaida, hawezi kumwambia mama yako, hawezi kumwambia kaka yako, ni ujumbe ambao unaenda kwa mpenzi kabisa. Na hapa katikati kuna neno la Kiswahili ambalo aliandika kipenzi cha roho. So you can see kwamba Zari yuko kwenye mahusiano, ila tu hakutaka kutuambia hayo mahusiano aliyokuwa nayo ni ya aina gani. Unaona Zari bana, ili kututhibitishia kwamba amemuelewa na ni kweli kabisa jamaa amezungumza kile kinachotoka moyoni mwake na ni kweli kabisa anamfahamu jamaa na wapo kwenye mahusiano, akacomment Zari kwenye posti ya jamaa akaandika thank you baby, glad to have you in my life, akaeka kiemoji cha kopa, then akaendelea kwa kusema thank you for having my back and loving me how one is supposed to be loved, I appreciate you, akaeka kiemoji cha makopa kopa. I say, yani ni kwamba Zari akamshukuru bebi wake, ila akasema kwamba anafurahia kuwa na yeye katika maisha yake na vitu vingine kama hivyo, unaona, na anamkubali sana. Nikaona pia comment ya Mange Kimambi kupitia post ya shemeji, akaandika jamani shemeji, kwa hiyo mapenzi yote haya ni kuongea tu kwenye simu da? Kwa hiyo shemeji unaliangaliaga tu demu wako anavyokatika na plate number za baba lao. Kweli wanaume mtafute hela, huyu hana hela, ndio maana bituki nao bado akili kwa dai. Jamani, kama unavyojua ugomvi wa Zari pamoja na Mange huwa ni mkubwa. Kwa hiyo Mange akaja kutia comment yake hapa, anamwambia kwa hiyo shemeji huwa tu mnaongea kwenye simu, ina maana haya anayoyafanyaga Zari kucheza kwenye kumkatikia nani, sijui kucheza na nani, kututangazia kwamba yupo na huyu kwenye mahusiano, lakini pia kucheza cheza kwenye plate number za gari baba lao, na akamnanilia paka na kusema kwamba huyu jamaa kweli hana hela, na ndio maana Zari pengine hatulii, yani anahangaika hangaika na vitu vingine kama hivyo. So issue kubwa ambayo nimeamua nikusogezee ndo hii bana, huyu mpenzi wa Zari. Sasa tuseme ni hivyo kwa sababu Bado sijajua, kwa sababu mtu mpaka kutoa muda wake kuposti kitu kama hichi, kuandika gazeti nzima ambalo mtu unaweza ukakaa ukatype karibia nusu saa kumuishi mtu si kitu rahisi. Of course ni vitu alivyoviandika, unaona kabisa, hata kuvisoma unaona kabisa ni kama yani tuseme sio kwamba amepania, yani ni kwamba amevitoa moyoni kabisa. So touching na so emotional. Hata kama wewe ungekuwa unaambiwa maneno hayo na mpenzi wako, unajua mwenye jinsi ambavyo ungekuwa una feel. Kwa hiyo issue kubwa ndio hii ambayo nilitamani kusogezea ili tujue kwamba Zari kumbe tunasema yuko kwa Diamond, kumbe yuko na huyu Fredrick Nwama. Well, lakini mwisho wa siku majibu anayo wenyewe ambao wamewishiana na kumkomentiana kwenye hii posti. Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, maoni yako, mtazamo wako kuhusiana na hii issue. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.